Lakini ngoja nimwite ndugu Ng'wasi. Ng'wasi, nimelitaja vyema jina? Ng'wasi Kamani yupo? Mkoa gani?
Yuko kule nyuma kule. Pelekeni.
Mkoa gani? Haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Na mimi nianze kuungana na wajumbe wenzangu waliotangulia kukupongeza sana wewe na Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa utekelezaji mzuri na mkubwa sana wa ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 kwa kiwango kilichotukuka. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwakilishi wa vijana taifa na nilipenda kuzungumza mengi mazuri ambayo mmeyafanya kwa upande wetu vijana, lakini nachelea kusema presentation tuliyoifanya hapa au tuliyopokea hapa imemaliza mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba maendeleo ni mchakato na tunatambua kwamba yeyote asiyeweza kushukuru kwa yai hata ukimpa kuku hawezi kushukuru. Sisi tunakushukuru sana na tunaamini katika mipango ambayo umeipanga wewe na serikali yako, na tunaamini kwamba changamoto zozote ambazo wananchi wetu wanazo basi ziko katika mchakato wa utatuzi wake. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hayo umeweka angalizo zuri na mimi nalipokea, lakini nawiwa kusema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wamezunguka katika mikoa mingi sana ya nchi yetu kabla na wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunawapongeza sana kwa kazi kubwa, na tunakupongeza sana wewe mwenyekiti na uongozi wote ulioko meza kuu kwa mchakato na ushindi mkubwa wa chama chetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kote alikopita viongozi wetu wameona wananchi wanasema Samia Suluhu Hassan mitano tena. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu NEC wanatoka mikoa yote ya nchi hii Tanzania bara na Zanzibar, na wao wanashuhudia kwamba kote walikotoka wana CCM na Watanzania kwa ujumla wanasema Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushindi ambao Chama cha Mapinduzi umepata katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa ni dhahiri kwamba Watanzania wamezungumza na wanasema Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona makundi mbalimbali katika jamii, makundi ya bodaboda, makundi ya machinga, makundi ya kina mama, makundi ya kina baba, makundi ya wazee wakichanga fedha zao walizozipata kwa jasho kukuchangia wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kuchukua fomu ya urais kwa kuwa mgombea wetu kwa kipindi cha mwaka 2025. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wa nchi hii wameenda mbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulifanya ziara katika mkoa wa Ruvuma. Watoto wa shule walichanga shilingi 50 50, shilingi 100 100 zao, fedha walizopewa za kujikimu na wazazi wao, shilingi 1800 kukupatia wewe uongezee katika hazina ya kuchukua fomu ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
No, I think Ruvuma ilikuwa Ruvuma ya
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa mkutano huu wamekuwepo hapa Dodoma nadhani sasa siku ya tatu, na wote wamekuwa wakizungumza kwamba Dr.
ilikuwa Ruvuma ya.
Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huko ninakotoka kuna msemo unaosema ng'ombe inayolima vizuri haichinjwi mapema. Na mimi nasema Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba tu kuuliza swali moja kwa wajumbe wetu wa kamati kuu, lakini mahususi kabisa kwa wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Na hili naliuliza kwa unyenyekevu mkubwa mimi kama kijana wenu. Watanzania wamezungumza, wana CCM wamezungumza, lakini hata wajumbe waliotangulia wamezungumza. Na tuyasemi haya kwa sababu ya uchawa, hatuyasemi haya kwa sababu tunataka tujioneshe mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunayasema kwa sababu kila mmoja wetu na huko tulikotoka ameguswa na kazi nzuri zilizotukuka zilizofanyika Tanzania bara na Zanzibar kwa miaka hii minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni lugha gani hasa wana CCM au Watanzania au wajumbe wa mkutano huu wazungumze ili kuweza kuwashawishi Wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12B wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya pili na ya tano zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba tungeweza kuchukua mamlaka yetu kama wajumbe wa mkutano huu mkuu, wewe ukiwa mwenyekiti wetu, kuweza kuchukua maamuzi na kupitisha maazimio hayo, lakini tunawaomba sasa wajumbe wetu wa halmashauri kuu watekeleze majukumu yao chini ya hiyo ibara 103 ibara ndogo ya 12B ya kutuletea majina yasiyopungua matatu. Na mimi niwakumbushe tu wajumbe wa halmashauri kuu, jina moja halivunji katiba hiyo, jina moja ni chini ya matatu, kwa liko ndani kabisa ya ibara hiyo ya 102 ibara ndogo ya 12B. Tunawaomba kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika mkutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu umeandaliwa ukaandalika. Wajumbe unavyotuona hapa tumefurahi, tuna raha na tunakuombea siha njema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wasanii wako wengi sana huko nje wanatakiwa kuperform. Sisi tuko tayari wajumbe wako kukaa hapa kusubiri hata tukibreak kidogo. Wajumbe wa halmashauri kuu kwa kufata taratibu zote za kikatiba wakajadili, watuletee jina moja kwa Tanzania bara na jina moja kwa Zanzibar. Watuletee hayo majina ili mkutano huu uweze kupitisha maazimio hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba wajumbe wenzangu waniunge mkono ili tupate break kidogo. Wajumbe tuko timamu, tusubiri hapa tuendelee kutumbuizwa, kucheza na kuimba. Mkutano umeandaliwa vizuri, tuko imara. Wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wakajadiliane kulingana na vifungu vya katiba ili watuletee jina tuweze kumaliza kazi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zege hailali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto. Tunaomba tumalize kazi hii leo hapa. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tumeona kazi nzuri mnayofanya, tunaomba uturuhusu sasa ili tupate break kidogo. Kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, vikao hivyo muhimu vikakaliwe, watuletee majina hayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Usikopeshe mkopo wa mtandaoni tena. Je, unapojaribu kuomba mkopo wa mtandaoni unakataliwa kila wakati?
Ikiwa una program ya mkopo zaidi ya tatu kwenye simu yako, lakini hata kukopea shilingi 10,000, unaweza kuangalia hii video. Nimetumia mamia ya program za mkopo na nimetapeliwa mara nyingi, basi nimepata programu hii ambayo inaniridhisha. Unapopakua programu hii ya mkopo, jambo la kwanza unahitaji kuangalia kama programu hii inahitaji maelezo kiasi kikubwa cha utambulisho wako. Ikiwa hivyo, tafadhali ifute haraka. Lakini programu hii haihitaji maelezo mengi ya utambulisho wako na ni 100% mchakato wa mtandaoni. Imebakisha tu programu hii kwenye simu yangu kwa sasa. Mkopo wa hadi shilingi milioni 2. Hakuna dhamana wala ada zilizofichwa. Hiyo inanitosha sana. Ikiwa unahitaji pesa haraka na hujui programu gani ni nzuri, kwa nini usibofye kiungo kilicho chini ya video ili ujaribu tena?
Ndugu wajumbe tutulie. Ndugu wajumbe tutulie. Nilipoona Ng'wasi ni mwanamke, nilijua atazungumza nishati safi ya kupikia, ataomba majiko ya gesi kwa mama ntilie, sijajua, lakini alivyosimama nikamjua, kumbe huyu ni mbunge, kumbe si mbunge, Ni mbunge kutoka Mwanza. Aya, Mheshimiwa Ng'wasi, tumekusikia. Sasa labda ni hoji. Lakini kwanza ni hoji kama taarifa za utekelezaji wa ilani kutoka serikali zote mbili mmezipokea. Kwa sababu sijaona mtu aliyezungumza kitu chochote kinyume na uwasilishaji ule kwamba mmezipokea. Mzungumzaji wa kwanza wote takriban wamekuja na hoja ninayoogopa kuizungumza. Haya, tukae, tukae.
Mabena TV, bahari ya michezo. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kupata taarifa zote za michezo.
Juzi nilihitaji pesa ya haraka nikakopa shilingi 40,000 kupitia app yenye riba ya shilingi.